Tunamshukuru Mungu maandalizi yetu yanaenda vizuri kabisa. Tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, siku zote hakuna mechi rahisi kati ya Simba na Azam, ni mechi ya dabi, kwa hiyo tunaichukulia mechi hiyo kwa umuhimu mkubwa sana. Maandalizi yetu yako vizuri kabisa. Kitu kizuri ni kwamba kila mchezaji wetu yuko kambini kwa ajili ya mechi na wachezaji wote wako tayari. Tunajua Azam wana timu nzuri, wana timu nzuri sana na wana mwalimu mzuri, kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, yote tunayafahamu. Pamoja na ubora wao, uzuri wao na uwekezaji wao kwenye timu yao, tunahakikisha kesho lazima tupate alama tatu. Japo haitakuwa rahisi, lakini tumejipanga kutoka na alama zote tatu katika mchezo wa kesho. Nafikiri kama walivyosema ni timu ambayo kiukweli inacheza kwa balance kubwa sana Azam. Kwa hiyo unapokwenda kukutana nao unatakiwa makini sana. Nani wa kucheza, nani asiocheza, kwa sababu kama wanavyosema nafikiri ni swala la sisi benchi la ufundi. Tuna session leo ya mazoezi ambayo ndio itatupa mwanga kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Ni kweli tumekuwa na tatizo kubwa sana la kutumia nafasi. Ukiangalia game zetu za nyuma tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini tumekuwa kuzitumia imekuwa ni shida. Hata mechi iliyopita tumepata matokeo, lakini tumetengeneza nafasi nyingi sana. Kama tungeweza kuzitumia tungeweza kupata matokeo zaidi ya haya. Tumekuwa tukilifanyia kazi sana kwenye swala hilo kwenye uwanja wa mazoezi, kuhakikisha nafasi tunazozipata lazima tuzigeuze kuwa magoli. Kwa hiyo tutahakikisha kesho nafasi tunazozipata tuweze kuweza kuzigeuza kuwa magoli na kuweza kupata alama tatu katika mchezo wa kesho.
Sawa, swali la tatu na
Kesho mbali ya Kamara utamkosa mchezaji Mzamiru Yassin, ana matatizo ya kifamilia, lakini tutaendelea kumkosa Hamza ambaye bado ni injured. Wachezaji wote waliobaki tunashukuru Mungu, wote wako kambini na wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
nikushukuru sana mwalimu, nikutakia kila la heri.
Habari za asubuhi. Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba tupo tayari. Tupo tayari kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam. Tunajua mchezo hautakuwa mwepesi, mchezo utakuwa ni mgumu, lakini tupo tayari kupambana ili kuweza kuhakikisha tunapata pointi tatu. Na naweza kusema mpaka sasa hivi maandalizi yanaweza kusema kwamba yako katika 90% mpaka itakapofika kesho itakuwa katika 100% kuweza kupambana katika mchezo wa kesho na kuhakikisha tunapata pointi tatu. Sawa. Kutokufanya vizuri kwa timu ya Azam sio kwamba tunaichukulia ni advantage. Sisi tunachochukulia ni jinsi timu yao jinsi ilivyo kwa ujumla, kwa sababu tunajua Azam ina wachezaji wenye quality nzuri, ina kocha mzuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaenda kwa kuiheshimu timu ya Azam, lakini tunaahidi kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Sawa.
Ukiangalia katika mechi nyingi zilizopita tumejaribu kutengeneza nafasi nyingi na tumeweza kufunga magoli machache, lakini nachoshukuru kwamba benchi letu la ufundi liliona hilo na kupitia mwalimu wetu session ambazo tulikuwa tunazifanya zaidi zilikuwa ni kurekebisha yale ambayo yalikuwa yanafanyika vibaya na kuyafanya yawe mazuri, hususan katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo na imani kwamba kwetu sisi inatupa ugumu kwamba tunapocheza mchezo afu tukatengeneza nafasi na zile nafasi ambazo tunazotengeneza hatuzitumii. Kwa hiyo na imani kwamba walimu kwa jinsi walivyorekebisha na kila kitu kitakuwa sawa na kitakuwa katika 100%. Mchezo wa mwisho tumepata ushindi, naweza kusema kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho tulichokuwa tumekiacha katika mechi za ligi. Kwa hiyo kwa upande wao walikuwa wameweza kupata suluhu, na ndio maana mwanzo niliweza kusema kwamba hatutaangalia kile ambacho wao wanakifanya, zaidi ambacho tutaangalia ni thamani yao na ukubwa wao waliokuwa nao. Ndio sisi natupa motivate katika mchezo wa kesho ili kuhakikisha tunafanya vizuri, na kikubwa ambacho tuko nacho ni kuhakikisha hichi ambacho tulichokifanya katika mchezo uliopita tunakiendeleza ili kuweza kuwa bora zaidi.
Kapombe, mwisho kabisa ni mchezo wa nyumbani, licha tu ya kuwa
Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba naomba wanachama na mashabiki wote wa Simba kuweza kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho. Ni mchezo mkubwa, mchezo ambao unakutanisha timu nzuri. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kuja kutupa support.
Tunawaahidi mchezo mzuri na tunaahidi kupambana kuweza kuhakikisha tunapata pointi tatu. Kwa hiyo kujitokeza kwao kwa wingi ni kutupa sisi nguvu ya kuweza kupambana zaidi. Asante.
For all the medias to come in here for this game. This game will be an exciting game. Two top teams will be ready for this game. I'm sure all the people who will come to the stadium, also people who will watch from their TV, with Azam TV, I think they will be excited by this game. To attacking team, to young team, to teams who propose their game, to be dominant, to teams who have young players. So I think everyone will be excited for this game. We are ready, we are prepared. Inshallah, on Sunday we will be prepared to win the match.
Okay. Maswali ma
We have reflected on these three games. Each game is a different story. Each game have its different story and different preparation, different opponent, different circumstances. For example, the way how we play against Singida, I think it's one of the best performance we make in the season. Despite the result, we couldn't win the match, but even in the first 10 minutes, if you see the game, we could have scored 2-3 goals. So a team who was really make really good signing in the summer, Singida have a lot of experienced player, team who's in Confederation, who finished fourth. And the way how we play was really outstanding game. We dominate them completely. It was the game looked like it was how much Azam will score. But unfortunately, we couldn't finish all our actions. It's football. Sometimes it's like that. Sometimes you can score 7 goals. Sometimes maybe you don't score after trying a lot of situation. So we are calm. We will prepare again. The most important thing in football is to create chances. And I think in all of the games that we played, we were the better team. We deserve more than what we get. The same in Namungo, how we play second half was fantastic. We create a lot of possibilities to win the match. So we see all the games differently. And for us, the most important thing is, are we creating more chances than the opponent and we concede less? If that's the case, we know that in the future, there will be more wins than draws. You see, like I said, like we said, we are a big team. Also in personality, this is also the big step we have to make. Every game, like always Coach Ibenge say, every game we go to win the match. So irrespective of the opponent. For example, if you see a team who was playing with Manchester City and Juventus before 4 months, we play against them and we play fantastic game against Wydad. Wydad play before 4 months against Man City, and how we dominate them in Zanzibar was top. So we don't really see the badge of the opponent. We see how we can do, how we can propose a game. Sometimes it's not possible. We defend, but our idea is always to be front foot, to be attacking, to be aggressive, to defend high, to press high. Sometimes not possible, but we have also flexible way of playing in the side. So we have a different solution, different practicality. So will not be too much a problem. And most of the time, if you note that a team who concede counter-attacks is when you lose the ball in the middle in unnecessary positions. But if you finish all your actions, if you finish them with the shoot or with this possibility, you don't concede counter-attack, you don't see the opponent winger. So for us, it's like that, to play clean, to play dominant football, to keep the position of the ball, and then after to try to create chances. After will not be a problem. More their wingers will be busy with defending our fullbacks than we see it like that. Work, and we have to develop to finish more our chances. We know it. Sometimes it's like that in a season, even if you see top, top, top strikers, sometimes they miss chances. It's just to be close to them, to motivate them, and to be free in front of the goal. And once you score, especially in this kind of goals, once you score the first goal, then after everything will be easier. But when the game is really tight and 0-0 and you don't score, that makes extra pressure. But once you score the first goal and everyone will be relaxed, then after that, the mind will be more relaxed, so everyone will make a better decision. So that is the room that we have to improve. We can be more clinical, not only in a Singida game, also before the other games. Even if you go back, even when we play Juba, when we play home, We won 2-0, but also that day we created a lot of possibilities and we didn't score. So that is always in football, you can always improve. So it's one of the things we have to improve. So we will work on that.
Last question.
Every game is different. Like I said, they have a different way of playing. Sometimes they play with a false number 9. Sometimes they play with a striker. So they have a different way of playing. But like any opponent, we will prepare the match. So we will analyze it. And like I said, when we are defending, we defend together. When we are attacking, we attack together. So if we defend together and if we attack together, I think we will have more possibility to create them more problems. We see it like that.
Okay, thank you, coach. Wish you all the best.
Assalamu alaikum. Na sisi wachezaji alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, tumejiandaa vizuri katika mchezo wa Simba.
Sawa.
Sababu mimi ni mshambuliaji, kazi yangu kufunga na kukosa ni moja ya mchezo. Mpira ni mchezo wa makosa, kwa haimaanishi kukosa kwangu labda ndio itanitoa mchezoni, kwa ni moja ya mchezo. Yeah. Kama nilivyosema, sisi wachezaji na benchi la ufundi alhamdulillah tumejiandaa vizuri katika mchezo wa Simba, kwa tupo very positive. Yeah. Tunaongea vitu vingi na tunaongea vitu vingi, tunahamasishana kwa sababu ni mchezo mkubwa, Simba ni timu kubwa na tunaheshimu. Kwa ni vitu vingi sana tunaongea na tupo ready kwa ajili ya mchezo. Yeah.
Yeah, ni mchezo ambao mnacheza ugenini, lakini ni mchezo unacheza katika mji ambao nyinyi mnatokea. Labda neno lolote kwa mashabiki wa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho.
Naomba mashabiki wa Azam wajitokeze kwa wengi, waje kutusapoti na inshallah tunawaahidi hatutowaangusha katika mchezo wa kesho inshallah.
Wish you all the best.
Asante sana.